إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. عباد الله، الشرك وما أدراك ما هو الشرك. يقول الله سبحانه وتعالى عن أصحاب النار أنهم يقولون: تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين. Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi ovu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajaizungumza dhambi kwa ukali katika kitabu chake kama alivyoizungumza dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ashirku billah wa huwa taswiyatu ghairi Allah billah fi shay'in min khasa'is Allah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lolote ambalo lamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akiwazungumzia watu wa motoni wakiwa ndani ya moto wa Jahannam waadhibiwa, watakuwa wakiwaambia wale waliowaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, tallahi in kunna la fi dhalalin mubin, wallahi hakika sisi tulikuwa katika upotofu wa wazi. Idh nusawikum birabbil alamin, pale tulipowasawazisheni nyinyi na Mola mlezi wa walimwengu wote. Na ni jambo ambalo lafahamika kuwa hawakuwasawazisha hawa wanaowashirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo, bali waliwapelekea sehemu ya yale yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuwa wale waliokufuru ni wenye kumsawazisha Mola wao aliyewaumba Allah subhanahu wa ta'ala na vile wanavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ashirku billah huwa adh-dhanbu al-wahid alladhi qala Allah subhanahu wa ta'ala fihi إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo dhambi ya pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe yule anayekufa nayo bila ya kutubia. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ya yule anayemshirikisha yeye. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, ama dhambi ambayo ni chini ya shirk Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe mja wake. Hii shirki ndiyo ile katika hadith qudsi Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ibn Adam innaka law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfirah. Ewe mwanadamu, lau utanijia mfano wa hii ardhi umejaza madhambi, kisha ukakutana na mimi haunishirikishi na chochote, basi na mimi nitakuletea mfano wake maghfira, nikusamehe madhambi yote. Lakini lau kama utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala ukifa na dhambi hii akusamehe. Ashirku billah ndiyo dhambi ya pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha pepo kwa mtu huyu. Qala jalla wa ala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah ameharamisha pepo kwa mtu huyu na makazi yake ndani ya moto, waliyadhu billah. Na madhalim washirikina hawatapata wenye kuwanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ashirku billah ndiyo dhambi ya pekee inayoharibu amali zote anazozifanya mwanadamu. Ukaswali, ukafunga, utoe zaka na hija, ufanye kila aina ya ibada, ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala shirkun akbar, haikubaliwi hata ibada moja, waliyadhu billah, mbele ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Hakika umeletewa wahi ewe Muhammad na mitume waliokuwa kabla yako kuwa lau kama utanishirikisha wewe. Maneno haya ambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yuko mbali kabisa na shirki, lau kama utanishirikisha wewe, la yahbatanna amaluk, amali zako zote zitaharibika, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa katika wale waliokula khasara. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul An'am akataja orodha ya mitume wake wengi, kisha akasema baada ya kuwataja, walau ashraku, pamoja na utukufu wao hawa mitume, lau kama wangelifanya shirki hawa, la habita anhum ma kanu ya'malun, amali zao zote walizozifanya zingelianguka, zisingelikubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi ovu, pamoja na kuwa leo imeenea hata kwa baadhi ya wanaojinasibisha na Uislamu, waliyadhu billah. Na muna mifano mingi katika hili. Kwa ndugu yangu Muislamu, chunga kutokamana na maasi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa umeteleza katika dhambi kama hii, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla haijafika siku roho yako ikatolewa. Allah subhanahu wa ta'ala hata kusamehe dhambi kama hiyo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى عن دعاء نبيه إبراهيم عليه الصلاة والسلام أنه قال: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. عباد الله، Ibrahim alayhi salatu wassalam ajiogopea nafsi yake kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya ndugu zetu ukiizungumzia dhambi ya shirki, vidole moja kwa moja hunyosha na kusema waona, atusingizia kuwa sisi tumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, au adhania kuwa katika sisi kuna wale wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Ibrahim alayhi salatu wassalam, imamul muwahhidin, aliyeyavunja masanamu kwa mkono wake wa kulia, bali akatumbukizwa ndani ya moto kwa sababu ya kuipiga vita shirk na kulingania katika tauhid. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kusema wajnubni wa bani an na'budu al-asnam, na uniepushe mimi na watoto wangu kutokamana na kuabudu masanamu. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, ya Rabbi, wengi katika watu wamepotezwa na haya masanamu, wengi wengi katika watu wameingia katika kumshirikisha Allah bila ya kujua, kwa kutotaka kuisoma tauhid na wakaifahamu shirki ni kitu gani. Vipi mtu atajizuia na jambo ambalo halijui? Ibadallah, kaifa yattaqi man la yadri ma yattaqi minhu, vipi mtu atajilinda na jambo ambalo hajui ni jambo gani analojilinda nalo? Ibadallah, يقول إبراهيم التيمي رحمه الله تعالى: فمن يأمن البلاء بعد إبراهيم عليه الصلاة والسلام؟ Nani ameaminisha balaa baada ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye amejiogopea nafsi yake kutokamana na shirk? Ibadallah, Hudhaifa radhiyallahu anhu ardhah يقول: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. Watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu khairi, lakini mimi nilikuwa nikimuulizia shari kwa sababu niliogopa isije ile shari ikanipata. Kwa hivyo ijua shari si kwa sababu waitaka ile shari, lakini kwa sababu asiyejua kupambanua baina ya khari na shari huenda akaangukia katika shari bila ya kujua. Ibadallah, tusomeni kitabu cha Allah, na ndani ya kitabu cha Allah ukikisoma utakuta kuwa katika dua ya watu wema aliyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala, katika yale wanayoomba, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Katika suratu Ali Imran Allah wasifu hawa waja wake wema wenye akili ambao katika sifa yao walikuwa wakimuomba Allah, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, kwa sababu wengi katika watu wamepinda baada ya kuwa washaiona haki na kuongoka. Hatutakuwa sisi ni wabora kuliko mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ambaye hakuna dua aliyokuwa akikithirisha kuileta kama kusema Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikithirisha kuiomba hii dua. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, amanna bika wattaba'nak, tumekuamini na kukufuata, je, watuogopea wapotofu? Qala na'am, innal quluba baina usbu'ain min asabi'i ar-rahman yuqallibuha kayfa yasha. Hizi nyoyo ziko katika vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala, azigeuza anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ni wajibu juu ya Muislamu ajiogopee nafsi yake sana kutokamana na kuteleza katika dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hili litawezekana na mtu atakuwa mkweli kwa kujifundisha tauhid na kujifundisha shirki ni kitu gani ili ajiepushe nayo. Walhamdulillahi rabbil alamin.